Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anatarajiwa kuitembelea Korea Kaskazini wikendi hii kwa mujibu wa taarifa fupi iliyotolewa Jumatano na shirika la habari la Korea Kaskazini KCNA. Safari hiyo itaanza Ijumaa hadi Jumapili ikiwa ni kwa mwaliko wa ziara ya mambo ya nje ya DPRK. Hii itakuwa mara ya tatu kwa Lavrov kutembelea Korea Kaskazini tangu mwaka 2023. Ziara yake ya kwanza ilikuwa Oktoba 2023 alipokutana na waziri wa mambo ya nje wa DPRK Choe Son-hui na kiongozi wa taifa hilo Kim Jong Un. Ziara ya pili ilifanyika Juni 2024 akiwa ameambatana na Rais Vladimir Putin, ambapo walitia saini mkataba wa ushirikiano wa kimuundo wa kimkakati Comprehensive Strategic Partnership Agreement ulioweka msingi wa ushirikiano wa kijeshi kati ya Moscow na Pyongyang. Kupitia makubaliano hayo, mataifa hayo mawili yamekuwa yakitetea uwepo wa wanajeshi wa Korea Kaskazini nchini Ukraine, hasa katika eneo la Kursk ambapo zaidi ya wanajeshi 12,000 walitumwa tangu Oktoba 2024, na hivi karibuni Kim aliahidi kuongeza wahandisi wa kijeshi na wafanyakazi wa ujenzi 6,000 zaidi. Lavrov pia alimkaribisha Cho mjini Moscow mwezi Novemba 2024 ambapo walifanya mazungumzo ya majadiliano ya kimkakati na kukubaliana kuimarisha ushirikiano wa kijeshi katika kukabiliana na mashinikizo ya nchi za Magharibi zinazoongozwa na Marekani. Cho pia alifanya ziara nyingine Moscow Januari 2024 kwa mazungumzo na Rais Putin. Naibu Waziri wa Mambo ya Nje wa Urusi Andrei Rudenko alithibitisha mwezi Machi mwaka huu kuwa Lavrov alikuwa na mpango wa kutembelea Pyongyang ingawa hakutaja tarehe. Ziara hii inakuja wakati mazungumzo ya amani kati ya Ukraine na Urusi yamekwama na mvutano kati ya Rais wa Marekani Donald Trump na Kremlin ukiongezeka tena. Vile vile Lavrov anafuata nyayo za waziri wa ulinzi wa zamani wa Urusi Sergei Shoigu aliyetembelea Korea Kaskazini mwezi uliopita na kukutana na Kim Jong Un. Ziara hii inatazamwa kama hatua muhimu katika kuimarisha muungano wa kijeshi kati ya Urusi na Korea Kaskazini dhidi ya nguvu za Magharibi. Mtazamaji wa Zone Media, ziara hii ya waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov ya kwenda kutembelea Korea Kaskazini, na hii ni mara ya tatu kwake yeye kwenda kutembelea kwa ajili ya kuweza kuzungumza masuala ya ushirikiano wa kijeshi kati ya Korea Kaskazini pamoja na nchi ya Urusi, huku Urusi ikiwa kwenye vita vikali na nchi ya Ukraine hadi hivi leo. Jiunge na Zone Media, tutakuletea taarifa zote kuhusiana na ziara hii. Mimi naitwa Victor Moshi.